Wassalamu alaika Assalatu wassalamu alaika Assalatu wassalamu alaika
Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya khatimu anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa kweli sina cha kuzungumza zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa kuweza kukitimiza kile tunachokiahidi kwa mama zangu nyinyi, ambaye ni wajane hamna waume, ambaye ni watu ambao hali zenu hata futari ya siku ya kwanza mpaka ya siku tarehe 30 hamna. Lakini hichi kidogo tulichokipata sisi, Mwenyezi Mungu awajalie dua zenu nyinyi tuweze kupata kikubwa zaidi ya hichi, tukilete kwa wazazi wetu. Wallahi naumia ninapokosa hata futari ndogo kuwaletea, kwa sababu ni bibi zangu na nimeona hali zenu, nimewaona bibi zangu, mama zangu. Huu ni wajibu wangu, wala msione kwamba ni mnanisumbua ama kuna tatizo lolote mnaponipigia simu ama sikerekwi, wala msichoke kunipigia simu, kwa sababu nimezaliwa kwa ajili yenu, sikuzaliwa kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hii futari kwa niaba ya kina mama wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam wote kama tulivyo wote, lakini kama kila siku ninawaambieni, anayeleta futari hii ni mwana JUAKITA damu kabisa kwa ajili ya Mariam. Anampenda sana Mariam, hata ukamwambia kitu chochote kwa Mariam yeye hataki kusikia. Mama yetu Farida, tumuombee dua mdogo, manake Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu. Sisi tuwazike nyinyi, sio nyinyi mtuzike sisi. Mesikia mama zangu? Sisi tuwazike nyinyi, sio nyinyi mtuzike sisi. Kwa hiyo mama yangu Bi Fatma ana neno lake, mwanangu nakusumbua, pole. Hapana, hunisumbui mama. Natamani hata kubeba dunia nzima niwaletee mama zangu, sio nyinyi wote ambao wana haja, uwezo ni mdogo, hatuna sisi miradi kwamba, na ndio tunapambana tuwe na miradi ili tuweze kuwasaidia mama zetu. Tunajua sasa hivi hamwezi kufanya kazi, hamwezi kuinua hata vitu, lakini hali ngumu ndio inayosababisha mpaka mkafanya kazi. Nalitambua na liko katika akili yangu. Mungu akinipa uhai, basi inshallah mtakula raha kutoka kwangu. Wallahi alazim, Mungu akinipa kile ninachokihitaji katika nafsi yangu, wallahi mtakula raha mpaka mnaingia kaburini, kwa sababu mmehifadhi Qur'ani, mnaijua Qur'ani, mnasoma Qur'ani, mko kwenye maadili ya dini. Mama zangu, mnatufundisha sisi maadili. Haijawahi kutokea JUAKITA ina jambo lolote mkakosa kuja. Kwanza nawashukuru kwa hilo, kutoa nguvu zenu wazazi wangu. Na hasa mimi nani? Mimi nani? Mimi sio kitu kwenu. Mimi nitumeni mnavyotaka. Kilichokuwa ndani ya uwezo wetu tutakifanya, kilichokuwa nje ya uwezo wetu tutakuwa na subra. Muhimu muwe na subra. Mimi nikisema kitu huwa sirudi nyuma. Nikikipata kinakuja. Bi Fatma ananijua, Biasha ananijua, mamangu ananijua, na ndugu yangu yuko hapo, wote mnanijua. Basi nimefurahi. Mnavyoona wote, sio mimi peke yangu, wote hawa ndugu zangu wote wanajua kitu. Nimeongozana na makamu wa mwenyekiti wa wilaya ya Ilala na makamu wa mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni na katibu wa vijana Juvikiba. Naomba msogee. Sogeni. Sogeni. Nimeongozana na mlezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Namuhifadhi, lakini iko siku mtamsema. Yaani nimefurahi kwa kweli, toka sijalala mimi toka Ramadhani imeanza, kwa sababu najua mama zangu nyie mnafuturu maji na tende, na saa nyingine tende yenyewe hamuipati. Najua na nimeona.
Lakini bado tuko pamoja na nyie. Na hichi kidogo, lakini kikubwa kitakuja inshallah. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.